Ni mandatory sections. Mheshimiwa Spika, vipengele hivi kwa kweli vilikuwa vinaleta ukakasi mkubwa sana, kwa sababu wako baadhi ya watu ambao wamekuwa wanafanya biashara hii mpaka inaonekana kwamba ni biashara sahihi kufanyika, lakini kwa kuleta vipengele hivi, Mheshimiwa Spika na bunge lako, nataka niwashawishi wabunge wenzangu kwamba tupitishe sheria hii, kwa sababu sasa inaenda kutoa mwarobaini wa wale ambao walikuwa wanafanya biashara hii wakiamini kabisa kwamba wao ni watu wenye haki ya kuuza watu wengine duniani. Lakini kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Spika, niipongeze serikali na mimi niunge mkono sana hoja hii ya kubadilisha au kuongeza baadhi ya vipengele katika sheria yetu hii ya madawa ya kulevya. Mheshimiwa Spika, madawa ya kulevya yameumiza vijana wengi sana, yameharibu rasilimali ya nchi, lakini pia hazipotei kubwa ya taifa letu. Kuongeza vipengele hivi ambavyo vimeletwa sasa, ambao vinatoa ushahidi wa dhati juu ya nia ya serikali inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kupambana na kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya taifa hili inaendelea kuhifadhiwa, ni jambo kubwa la msingi ambalo linapaswa kuongewa kwa lugha kubwa, lakini kupazwa sauti ya juu zaidi. Nataka Mheshimiwa Spika niwatoe wasiwasi baadhi ya wazungumzaji ambao walichangia katika hoja hii, ambao walionyesha kwamba wana baadhi ya wasiwasi wao ni kwamba viko baadhi ya vipengele vya kisheria ambao vinakwenda kuondoa mamlaka katika baadhi ya mamlaka zao. Kwa mfano, ndugu yangu Bwana Mpina amezungumza juu kwamba uondoaji wa sheria hii au marekebisho ya sheria hii yanakwenda kuinyima haki jeshi la polisi katika nguvu yake ya kuendelea kushikilia wafungwa au wale watu wanaoshutumiwa kutenda baadhi ya makosa. Nataka nimwambie Mheshimiwa Mpina kwamba sheria hii inayowekwa inakwenda kuipa mamlaka ya madawa kulevya, sio kwamba inainyima sheria hii jeshi letu la polisi. Hapana, jeshi la polisi nayo mamlaka yake na kitengo cha madawa kulevya nao pia kina mamlaka yake, lakini juu ya jinsi gani.